Tuangalie jinsi ya kufanya analysis, yani ni weekend, maana mimi nafanya analysis weekend, natazamia soko wiki nzima litakuwaje. Kwa jinsi ya kufanya analysis, huwaga naenda kwenye time frame kubwa kabisa, yani ile ya mwisho ambayo ni monthly. Hii hapa chini kabisa monthly. Ukifika hapa, cha kwanza nachora price ilipogusa mara ya yani lower level kabisa, yani chini kabisa. Kwa nitakachofanya, nitaenda kwenye horizontal line, nitaweka chini kabisa, price ndio iligusa hapa. Sawa? Hapa ndo mara mwisho price ilifika, na juu price ilifika hapa, ili itusaidie iko kwenye yani market inatembea kwenye range gani au direction gani. Ukiangalia hii market yetu, hii ina consolidate kwamba kidogo, if I could show you, something is not right. Naona mstari unapotea potea. Market yetu inaonekana inavyotoka juu inashuka, inapanda, inashuka, ni ranging market, sawa. Baada ya hapa, unachofanya ni kutafuta direction ya yani latest direction ya market inaenda wapi. Market yetu tunaona inashuka chini, kwamba inatengeneza downtrend kutoka hapa mpaka huku, inaonekana inavyoenda. Kwa unachofanya hapa, utatafuta, utachora mistari ya trend line kutoka hapa mpaka chini. Hii haijalishi direction, I mean, procedure za kuchora trend line ni zile zile kama mwanzo, isiguse body, iguse wicks hizi. Pia inaonekana inashuka tu chini. Kingine umeona, hiyo ndio direction ya nini ya market yetu. Kwa ukimaliza hapo, unashuka kwenye weekly time frame kidogo kidogo. Kwenye weekly time frame, hii ndo market, yani hii ndo movement yetu tuliopo sasa. Sawa, price inatembea kwa namna hii, imetoka chini, imetoka chini ikarudi juu, kwamba inaelekea kwenye trend line, inakwenda inaelekea kwenye nini? Kwenye trend line yetu ambayo ni hii hapa, si ilivyo. Kwa sisi kuanzia hapa tunaanza kuchora support na resistance zetu. Napendelea kutumia mistari, napendelea kutumia rectangle ili nionyeshe range kabisa, range ya movement yote ambayo ni okay. Unaona sehemu ambapo price imegusa sana, ni hapa maeneo haya. Kwa hii tunatengeneza support line yetu hapa. Na wapi tena? Kuja tena procedure ni zile zile, nachukua rectangle naifanya hivi. Price ilipogusa sana maeneo haya, na ndipo price ilipokuwa inaelekea inageuza.
Baada ya hapo una move to the lower time frame, daily one. Unaona inavyotokea rahisi kabisa inavyoonekana. Hii analysis unavyofanya hivi ndio inakufanya ujue maamuzi kwamba price inaenda wapi. Imekuja juu ikagonga, ikagonga, ikavunja, ikarudi, imepanda, imegusa support ni resistance yetu juu na reverse. Kwa hapa ukitoka, ukimaliza hapa, baada ya kufanya hichi kitu ndio unakwenda kutafuta chart patterns sasa kutoka kwenye daily one hapa na H4 hizi mbili. Hapa kuna pattern gani inatengenezeka? Sawa. Cha msingi ni kusubiri. Inaonekana hapo mstari wangu umepotea. Hichi hapa support line yetu ilikuwepo maeneo haya, resistance line yetu ilikuwepo maeneo haya. Sawa, unasubiri kuangalia nini kinacho. Sehemu kubwa ya kusubiri pattern inaenda kutokea ni mi huwa nafanya hivi kwenye sehemu ambapo ili retrace mara ya kuku mpaka hapa ndo itanipa uhakika kama itaendelea kuconsolidate. Consolidate ni kwenda kupanda juu kushuka, kupanda juu kushuka mpaka hapa. Ikimove zaidi ya hapa itaingia sokoni moja kwa moja. Hiyo ndio jinsi. Sasa kuipata entry unarudi kwenye H1 huku. Huku ndo unaangalia kinachoenda kutendeka. Sawa? Huku ndo utaangalia kwenye kinachoenda kufanyaje kutendeka. Au unaweza kurudi kwenye H1 ukatafutia entry maeneo haya pia ambapo retracement zilifanyika mara nyingi hapa. Basi ni hivyo tu, wala hata hamna kitu kikubwa. Kwa hiyo entry point zinatafuta kwenye H1. Kama hautaiona kwenye H1 unashuka kwenye 30 minutes pia, huku zinajitengeneza sana, unapata pa kufanyaje, pa kuingilia. Hiyo ndio jinsi analysis inavyofanyika kirahisi sana. Alafu baada ya hapo ndo unafanya maamuzi either kubuy au kusell.